Rudisha, achilia uzuri wake, ukuu wake, heshima yake, na kwenye tumbo lake hakuna kutembea tena. Niangalie binti, fungua macho, fungua macho. Naishi na vitu vya huyu, hakuna, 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 hakuna. Saidie. Ni kwamba hivi vitu yani vinaogopa. Sawa sawa, sogeza huko. Unajua mama usisi amekuja na mama yake. Ni moto wa Mwenyezi Mungu, sawa? Usiogope mama. Unajua hata mtoto akifika, mama usilie, mtoto anatoka leo. Mama, acha nimshughulikie aliyekutesea mwanao, sawa? Sawa. Ataona maisha yake, ataona. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Usijali mama, sawa? Aliyemfanyia huyu mtoto ana kitu. Sasa wamemziba. Sikiliza niwafundishe. Hapo alipo siaoni. Haoni magari, haoni magorofa, haoni vitu, wakachukua nyota. Hata mume haezi kufurahia kila kitu, wakomba. Sasa tuwapigaje? Mama Halima, nifanyaje? Niweke? Mwenyezi Mungu umesikia. Halima, kuanzia sasa macho yako Mwenyezi Mungu amekuangalia. Wana wa Israeli walimwangalia Nabii Musa, yakafunguka. Niangalie. Ngozi walikufungia ng'ombe na madume matatu waliochinja na kila sadaka kwa ajili yako ambazo hazikwenda kwa Mwenyezi Mungu, ninaziambia zinyamaze. Kwa dini yako mnamuita Isa. Isa anakupenda. Isa amekufungua. Mama njoo muangalie kama ni mwanako. Usilie bwana. Huyu nani? Sasa unamwona? Sasa unamwona? Mama, ulikuwa na gogo, sasa nimekupa mwanao. Na wengine uwalete, kuna shida huko. Wako hao. Jamani, mama kuna shida. Huyu atakuja kuwa waziri huyu. Usiogope bwana. Huu ni mchezo umecheza. Huyu ni dada yenu. Mama, hawa wako kama hivyo. Hebu msameane kwanza hapo ili nitie maombi. Samehe watoto wako na nyie sameheaneni. Hata kama mama alikutandika msamehe. Ni vitu vilifanywa vya ajabu ajabu, sawa? Nyoosha mikono. Majeneza matatu waliokupangia ufe ninayachoma. Namuona mpaka mganga aliyefuatiliwa kwa ajili yako, mmoja amekufa. Wanasema ni mtaalamu sana Tanzania, alikuwa ameshakufa. Moto ukamchome mpaka kaburini. Usilie bwana, unaitwa nani rafiki yangu? Ha? Ismail, unamfahamu Nabii Isa? Yeye ndiye amenituma watu wote. Mama, si unamjua? Si unamjua? Niangalie. Nyosha. Heshima na heri. Utachukua na mafuta ukamwage nyumbani kwako, bado yapo. Mpaka kwenda kumwaga. Hebu naomba mafuta. Fungue miguu. Hata miguu kama anatakiwa labda awe na Biashara za mabucha amewekwa akauze machupa yale barabarani mpaka miguu yake. Fungua katika jina la Yesu. Fungua mpaka mama. Fungua. Fungua na yule. Best. Na sura imerudi. Huko miaka utakumbuka, labda ni 15 mbele, 10, sawa sawa. Utakumbuka maneno haya niliyokuambia. Ndio maana nchi unakuta ziendelei. Mungu amepangaga watu fulani, ameweka vipao, watu waiba, watu watumia. Ziendelee kushuka. Ziendelee kushuka. Mama vipi besti? Mama zangu, rafiki zangu, msilie. Ase apige kazi, milango nimefungua. Mwambie Mwenyezi Mungu asante. Kuna mtu uso unavuta sana. Watoto, kuna nguvu imekuvuta, alafu ukaiba kibali chako. Kwa hiyo vichwa viji. Njoo, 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 njoo. Fanya haraka. Yaani unasikia navuta, watatumia kibali chako. Sasa asante Bwana. Niangalie kwa uso wangu mimi na kibali changu vute. Funguka! Funguka! Uso wa Mungu ukuangalie, ukukeme, ukukeme mchawi unayemloga huyu. Ondoka. Nini? Rudisha uso, nataka kibali cha pesa, utajiri wake. We mchungaji na we ni mchungaji, leta. Jamani. Mungu tusaidie. Ondoka. Msinichezee ngoma hapa. Bwana anawaangalia nyie. Wana wa Israeli kwa nini walimkimbia Musa? Walikuwa na vitu. Ondoka. Sikushiki. Rudisha uso wake, mashavu yake, kila kitu, mpaka meno yake kabibi wewe, sura mbaya kama nini. Takuwasha kibao. Malaika piga, vunja, piga. Halo. Maduka yote funga. Funga, bado kuna mtu yuko huku mmoja mweupe mdogo mdogo, sura yake haipo hapa. Na kuna mwingine ana kauvimbe hapa kwenye kitovu, lakini anasikia kitovu kimefunga. Kuna kitu kinavuta hapa, hebu njoo. Njoo mara moja, usije kwa matatizo nitakurudisha, maana nakujua. Hapa chini kuna kitu kinavuta. Na unaona kama una kijiti. Njoo, njoo mara moja. Ni wewe. Ni wewe. Uondoke. Bwana mlimpa jina la kwamba mnaishi kwenye tumbo. Bwana anasema tumbo hili la chakula, ondoka.
Pokea.
Ondoka! Shangilie Bwana Yesu. Hautafanyiwa operation tena. Yuko mtu mwingine goti ili linavuta kweli hapa kwenye patela, kama hiyo. Goti lina hapa. Kuna vitu vingine utakunywa dawa utapona kwa sababu wamekuwahi. Wapi bibi? Nyosha tu. Gusa kwenye goti langu tu hapa hapa. Pokea! Na wewe goti. Wapi? Gusa goti la nabii. Gusa tu.